Na Big Daddy, I thought it's something like making sense. Kwenda ni advice napewa. Huyu anapanda, huyu anashuka, huyu anapanda, msiniite. Nimesema hizo advice wekeni familia zenu. If you're not helping me, jiweke hizo advice na usinipandishe live yako ukitafuta sijui vitu zako. Mimi mtu asini advice tena. Hii nyumba yenye naishi ni Peter Kioi amenilipia. Food yenye nakula ni Peter Kioi amenilipia. Hajai niita live yake akuje kuniambia Kawira, kuja nikupandishe uadvisiwe. Hakuna mtu ashaini advice. But he come through kunisaidia. Gigi amekuja watu wengi wamenisaidia. Hawajai niita kwa live yao ndio watafute viewers. Ama kila mtu anakuadvise Kawira fanya hivi. Watu ni wajinga. Ni wajinga sana.
Hi ladies and gentlemen, so guys, Kawira after kuland Kenya kutoka Lebanon, Kawira amekuwa tu akilia left, right and center. Kawira amekuwa akitafutiwa watu wa muhost. Kawira amekaa hizo miaka zote Lebanon, amefika Kenya. Ndio nawaambianga msiwahi share secret na mtu, hakuna siri ya watu wawili. Imagine after Kawira akiwa Gulf, akiwa Lebanon, aliambia rafiki yake yeye ni mjanja, ati akifika Kenya ataenda afanyie Wakenya nini, afanye vituko, adanganye Wakenya wamchangie pesa aende Germany. We ogopa marafiki. Ule rafiki akagojea tu Kawira akafika Kenya. Kawira akaanza kufanya vituko, akaanza kusema mamake ndio amekula pesa yake, alikuwa amesave 2 million. We kumbe ilikuwa uongo. Akaleta mpaka mamake kwa nini, kwa screen, kwa live ya za TikTok. Kawira akatusi mamake, akatusi mamake. Wacha ule beshte yake akuje. Beshte yake akakuja akasema zile vitu zote zenye Kawira alikuwa amemwambia. Wacha Kawira atusiwe TikTok. Wacha Kawira aende viral. Wacha Kawira apewe kazi hizi za kuuza mashamba. Sasa Kawira anauza shamba, lakini guys, Kawira hata ana sijui mimi ana pesa, anasema ana pesa. Pesa yake ilikuliwa na mamake. Na ati alikuwa amesave 2 million, ati alikuwa anafanya kazi Lebanon. Unajua aki wa Kenya mimi mnanishangaza. Kuna huyu mwingine guys, wacheni niwaambie ukweli. Unaona Lebanon kamshahara ni kadogo sana. There is no way unaweza save 2 million Lebanon. Kawira amekaa huko 3 years, anadanganya watu amesave 2 million. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni uongo guys. Ameshinda akilia kwa TikTok, amesaidiwa na Peter Kioi. Ameenda mpaka akaambia Mwiti amsamehe, alikuwa na clout chase na yeye, watu waache kumwambia yeye ni wa yule mlengo ingine. Mwiti amemsamehe. Sasa saa hii Kawira ndio huyu analia. Kawira kila mtu anamwambia arudi Gulf, arudi Gulf. Sasa Kawira anaanza kulia akisema yeye hataki advices za watu. Imagine Kawira alikuwa ameambia rafiki yake akifika Kenya atacheza na akili za wa Kenya wamchangie ati aende akafanya kazi Germany. Ati juu alisikia Chofri akisema ati huko Germany hata mtu mwenye hajasoma anaweza enda kufanya kazi huko na ni pesa mingi wanalipangwa over 100K. Hii pia pressure itawaua. Wakenya, tangazeni msimamo. Team Strong, niko hapa kwa ajili yenu. Musidanganywe, TikTok hakuna pesa ya bure. Ni utoke kwenye unatoka ukuje Kenya.
Nimeitwa na Big Daddy, I thought it's something like making sense. Kwenda ni advice napewa. Huyu anapanda, huyu anashuka, huyu anapanda, msiniite kwa live zenu tena from today.
I'm saying don't explain yourself.
Nisipata mtu ananiita kwa live yake, please.
So basi acha kujiexplain, acha kujiexplain. You just play.
Kila mtu anapanda advice. Yeah, advice is good. Ile yenye unapata watu wawili watatu wanakupea, but si ile yenye huyu akishuka, huyu anapanda, huyu akishuka, huyu anapanda. Kila mtu anakupea advice zake. Peter Kioi, I'm so sorry. Nimekuha kila mtu advice.
Guys, hebu tap tap.
You know where is my number? Mwenye anataka kunisaidia namba iko kwa bio. Mambo na kukuja live za watu, siendi live ya mtu yeyote. Guys, mnitapie mnipee gift nipate za kuanzia maisha tafadhali. Ungefeel aje unaenda kusaidiwa alafu all of a sudden wanapandisha watu. Huyu akishuka anapanda. Nimekaa like one hour. Advice mtu usikaa na na kichwa. Unaenda kuadvise ama unaenda kusaidiwa?
Why?
Nimesema hizo advice wekeni familia zenu. If you're not helping me, jiweke hizo advice na usinipandishe live yako ukitafuta sijui vitu zako. Mimi mtu asini advice tena. Hii nyumba yenye naishi ni Peter Kioi amenilipia. Hakuna mtu ashaini advice. But he come through kunisaidia. Gigi amekuja watu wengi wamenisaidia. Hawajai niita Kwa live yao ndio watafute viewers. Ama kila mtu anakuadvise Kawira fanya hivi. Watu ni wajinga. Ni wajinga sana.
Hapana, wewe nyamaza, achana na wao.
Kila mtu anakuadvise wao waende kusaidia wengine.
Ni hivyo basi, nyamaza. Ah, ni hivyo. Ni hivyo basi, nyamaza, achana na wao. Hakuna haja ya kujiexplain, si ni sawa?
Kawira ama urudi Gulf. One roses, kila mtu roses moja moja.
Panda huyo anashuka.
What, okay. Wewe ukienda ulikuwa una expect nini? What were your expectations?
Me, I thought, okay, for me I thought they want to help in one way or the other.
Do you think that advice is not one way of helping you?
Yeah, but kuna ile like umekaa hapo 1 hour, 2 hour, watu wanakuadvise. Huyu anashuka, huyu analeta. Analeta. I'm just tired. Wala. I'm tired.
Sikiza, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. If you want me to continue with you, number one, wachana na kiburi. Wachana naye kabisa. Wacha kiburi. It is not always that money rules you. That your mentality right now is absorbed by lazima mtu akiniita anipe pesa.
Mi si hata pesa nilikuwa naendea. Kuna ile like umeni advise basi si watu wengi, watu wawili, lakini zile huyu anapanda, huyu anashuka, huyu anapanda.
Stop dramas, eh? Can you stop dramas? Can you stop engaging in fights? Can you stop making yourself like you want to look relevant before people? You will mess it up. There are come chapter is not on TikTok. Saa hii Kawira nikuulize, what if TikTok ifungwe saa hii? Utaenda kulilia nani? Utaenda wapi?
Uanze kufanya drama zako ujiaibishe. I feel so bad vile niliona Kawira ameleta mamake kwa TikTok, alafu wanaanza kumtusi, wanaanza kumwambia maneno. Mimi I personally, hata kama mama ni wanani, mimi siwezi tusi mtu mwenye amenishinda umri. Hata kama niko na 25 guys, mtu mwenye ako na 26 years siwezi nikamtusi. I can't dare. Unatusi aje mtu mwenye amekushinda umri? Imagine Kawira analeta mamake, mamake anaanza kumnini? Anaanza kumtusia kwa TikTok na ni live. Mamako mzazi. Na unajua tu vizuri Kawira unajua guys, hizi vitu zenye mnaonanga mkifanya online, kumbukeni social media does not forget. Kawira anaenda ananunua simu. Simu ya 285K. Alafu Kawira anadanganya ati ni Prince Mwiti alimbuyia. We ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Anadanganya ati ni Prince Mwiti alimbuyia na ni uongo. Ni yeye alijibuyia. Simu na my friend, mimi nioneni na hii sura yangu yenye iko na mapimples hivyo. Mnaona vile niko na mapimples? Munione nikiwa hivyo. Sitaenda hiyo ni shamba my friend. Ninunue simu ya 285, nitanunua hii ya shilingi 2. Nitanunua hii ya shilingi 2, mkitaka muniite mshamba. Sitanunua simu ya pesa mingi mimi. Ya nini? Nitanunua hizi. Nitakaa na hizi za 5,000. Ati nataka kununua sasa simu kubwa, nikuwe na show off, nikuwe naambia watu vile na hapana, sitanunua. Nitakaa hivyo. Kawira hiyo 285 iko na shamba. Hata unaweza enda Matuu upate shamba ya 150 Kawira. Kuja kwetu nikupeleke ununue shamba. Unaenda una misuse pesa zako alafu unakuja hapa kudanganya nini? Ukiwa Lebanon umesahau kama tulikuwa tuna nini? Tunakuona vile ulikuwa una spoil Mwiti. Sasa Mwiti, mbona Mwiti pia yeye ni nyoks. Mwiti wewe ingefaa usimame na Kawira umuchangishie pesa akifika Kenya. Unajua kama Prince Mwiti ataitikia. Sasa shida ni ile watu wamechukia Kawira kabisa na wamemjua ana clout chase. Sasa shida ndio hiyo, hawawezi mchangia hata Mwiti akiwaambia wamchangie. Sasa kutaenda aje? Aki Team Strong, kwa nini mnatuangusha? Sijawahi ona Team Strong mwingine ametuangusha, lakini Kawira ametuangusha chini tu. Ametuangusha chini sakafuni tifu. Kawira, mtu mkubwa kama wewe unakataa kusikiza advice za watu ati unasema nini? Na hizo ndio zitakufa. Hey. Imagine Kawira hataki kuambiwa. Kawira anashinda kuhostiwa na watu wakimfukuza kama umbwa mwitu. Kawira mwenyewe anashinda kuingia live alafu anajifanya hana pesa. Kwani watu ni wajinga aje? Mimi sio mjinga bana. Kawira, wacha kubeba watu wana. Kawira nitakuchamba. Kawira wacha hivyo mnasema mimi ni mumbea. Nitachamba Kawira mpaka aache hiyo tabia ya omba omba TikTok. TikTok is not for everyone. Ati unaona vile watu wanaomokea kupitia TikTok na wewe unatoka huko Lebanon, Unakuja kuanza ku fake story zako hapo. Mbona akina MC Chris waliachana na story yako? Akina JB waliachana na story yako? Eh? MC Kirubi waliachana na story yako. Mbona Peter Kioi ashughuliki na wewe? Peter Kioi mpaka anakuambia uache kiburi au sikii. Unasema utaki advices za watu Kawira. Shame on you. Hakuna pesa yangu mimi nitapea Kawira. Na mimi siwezi nikamuhost. Na hiyo ni show mbaya guys. Unakuja kudanganyishia mamako. Kawira nilimwambia aende aombe mamake msamaha. Hiyo ilikuwa show mbaya sana. I personally siwezi leta hata kama amekula, that is my mom. She has the right to eat the money. Why should Kawira bring the mother akuje kutusiwa TikTok? Imagine Kawira anatusi mamake TikTok live. Kwa live wako hapo wakitusiana. What kind of manners is that guys? Kawira, sisi hautatubeba wana. Kawira tunakujua. Kawira tunakujua. Urudi Gulf. Kama sio hivyo ukome. Kama sio hivyo uende ucheze match huko TikTok. Na ujue TikTok is not for everyone. Kama unataka kusacrificiwa, ingia TikTok watu wakutumie malion wakuchafue na manini. Na wewe ujitayarishe kukufa, ukuwe mkufi. Tukuongelelee hiyo story iishe. Juu umesumbua watu sana. Kwani ni wewe wa kwanza kufanya kazi Lebanon? Kwani ni wewe wa kwanza pesa zako kukuliwa? Sasa shida ulianza kukula chess kitambo watu wakakujua. Hauna bahati wewe. Guys, hebu niambieni hapa kwa comment section. Muniambie nje ni ungwana? Ni ungwana mtu anatoka Gulf tunakuja tunamchangia na sisi wenyewe hata hatuna pesa. Ni ungwana? Na before muniambie, musubscribe na mushare na mulike na muite Kawira mumwambie nitaendelea na kumchamba mpaka aache kuitisha watu pesa. Shame on her.